Mimi Muislamu Sheikh.
Mashallah, mashallah, mashallah. Bwana, Platform, moja kwa moja tuje katika muziki.
Yeah.
Katika generation hii kumekuwa kuna utaratibu, wasanii wengi wanatumia matukio kama stanta katika muziki wao, lakini kwa Platform simuoni kiki za wanawake, vitu kama hivi. Kwa upande wako, hii sababu gani ambayo imekufanya wewe upishane kidogo na ili kundi la vijana wengi ambao wanatumia matukio kama booster muziki wao?
Kwanza kabisa mimi naamini watu wamemfahamu Platform kupitia sanaa yake. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimeshajiwekea kwamba sitaki kumix kazi na vitu vingine kama stanta za mitandaoni, ambapo pengine inaweza ikakupa mileage au ikakupa ukubwa, lakini sometimes pia zinabomoa standards, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakihofia sana. Sio kwamba sitaki kufanya, lakini nakihofia kwa sababu namna ambavyo nimejiintroduce kwenye jamii au kwa mashabiki zangu, nimejitangaza kupitia mziki wangu, wamenipokea kupitia mziki wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitaki kukimix na kazi yangu, kwa sababu nahofia inaweza ikawa good kwangu au inaweza ikawa bad kwangu. Yeah.
Tumeona sasa hivi wasanii wanaibuka, wanatangaza kolabo, wengine walifanya kolabo za kimataifa. Kiukweli Platform kwa sasa unafanya muziki mzuri. Yaani tukisema wasanii wa kizazi hichi wa Bongo Flava ambao wanafanya muziki mzuri, Platform hauwezi kuacha kumweka. Tuzungumzie issue hii. Bongo tayari Platform. Vipi kuvuka boda, mambo kama hayo umejipanga vipi?
Collab zilikuwepo tokea mwaka jana, lakini namna ambavyo management team ina arrange namna ya kuziachia, lakini this year tarehe 17 naachia kazi yangu ya kwanza ambayo nadhani ni official kwa huu mwaka, mwezi huu wa 4. Kwa hiyo kuanzia hapo mashabiki wategemee kumuona Platform akija na collab East Africa, iwe Afrika ya Kati, ushaelewa. Kwa hiyo wawe tayari kumpokea Platform kwa kazi mpya.
Bwana, pia kuna issue nyingine ambayo sasa hivi kiukweli iko viral sana yani. Msanii kidogo tu anafungua record label, umeona, mdogo tu record label.
Yeah.
Wewe ni msanii, upo katika generation, upo katika muziki. Kwa upande wako, ili swala la kila mtu anatangaza kusaidia watu wengine hawana uwezo, kwa upande wako nataka ulizungumzie hili swala kwa ajili ya industry, so kwa ajili ya kuzungumza kumlenga mtu fulani, kwa ajili ya industry yetu ya Bongo Flava.
Yeah, ni jambo zuri inapofikia msanii anafungua record label kwa ajili ya kusaidia vijana wengine au vijana wenzie ambao wana talent kama yeye ambao wapo mtaani na wana believe kwenye hivyo vipaji vyao siku moja vitalisha familia zao. Ni jambo zuri, lakini pia ni jambo baya endapo utafanya hicho kitu alafu ukawa huwezi kuamudu au huwezi kumudu msanii kuendesha maisha yake, kwa sababu tu maisha ya msanii ni kama mtoto, kuyaendesha ni kama mtoto, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya kwenye maisha yake ni lazima muangalie, lazima uhandle situation tofauti tofauti. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kuweza kusimamia msanii au kumweka msanii ndani ya record label yako, ni vyema usifanye hicho kitu au usifanye hayo maamuzi kwanza, kwa sababu kuna familia huko nyuma unaifelisha, kuna watu wake huko nyuma ambao unawakatishia ndoto zake pia. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri wasanii kuwa na lebo, wasanii wengi tu kuwa na lebo, lakini kama una uwezo wa kumanage wasanii na kuendesha maisha yao na kuwabadilishia maisha yao. Tunaona zipo lebo za mifano ambazo zimebadilisha maisha ya wasanii tofauti tofauti ambazo ni kubwa na hakuna tatizo lolote tumeona. Lakini kama kweli msanii anakuja na lebo sasa hivi ambaye labda amepiga miaka yake miwili mitatu, mimi siamini hapo kama anaweza kaendesha msanii. Labda wewe umeenda kuchukua hela sehemu unataka kuifanyia investment kwenye mziki, lakini pia hiyo nayo inakuwa ni shida, kwa sababu unataka kufanya kitu ambacho bado huna uhakika nacho kwamba je, hiki kitu kitakuwa na impact, kwa sababu kusimamia msanii ni uwekezaji ambao hauhitaji sasa hivi ndio upate, unahitaji subira kubwa sana.
Tupo katika tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ni msanii lakini pia ni Muislamu katika dini. Tuzungumzie hili swala ambalo inapofika mwezi wa Ramadhani tunavunga, tunaacha maovu yote. Ni wasanii saa ingine mtoi ngoma kabisa, interview hamfanyi, lakini baada ya mwezi tu mara vidimbwi mara wapi. Tuzungumzie kwa upande wako kama kioo cha jamii, lakini pia ukiwa kama mtoto wa Kiislamu.
Ilivyo tu kwanza mwezi wenyewe wa Ramadhani unahofisha, yani lazima uwe na hofu. Yani hata kama unataka kufanya kitu lazima kwanza ujifikirie mara mbili mbili, kwa sababu ni kama vile kuna ukimya unatanda kupitia huu mwezi, si unaelewa? Kwa hiyo ili uweze kuendana na huu mwezi lazima kwanza urudi nyuma, kwa sababu inakujaga mara moja kwa mwaka, unaelewa? Na ukiangalia ndani ya mwaka mzima tunafanya vitu vingi sana. Sometimes tunamkosea Mwenyezi Mungu every day.
Lakini mtu ambaye hachoki. Kwa hiyo unajiuliza kama Mwenyezi Mungu ameniletea huu mwezi ndani ya mwaka mmoja, kwa nini sitii? Kwa sababu kuna vitu vingine navifanya sometime kwa kujua, lakini kwa kutokujua, na ambavyo namkosea Mwenyezi Mungu. Kama ameniletea mwezi huu kwa ajili ya kujirekebisha na kuomba toba, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo tunautumia mwezi huu kuyaenzi mazuri na kujibadilisha pia kutokana na mienendo ambayo tulikuwa nayo. Lakini sidhani kama tukimaliza huu mwezi pia utakuwa unazidi kuwa mtu mbaya zaidi, hapana. Yaani kuna vitu lazima utabaki navyo. Huwezi tu kuwa mtu mbaya 100%. Lazima kuna hali utachange, lakini kuna maisha pia utayaishi ambayo pia yatakuwa ndani ya hofu ya Mwenyezi Mungu.